Tumefunga safari kwa jambo moja tu, kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail kupitia promotion ya Royal Win Plus. Ulijisikiaje bwana ulipopewa taarifa kwamba umeshinda gari aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Niliona kama ni message fulani za mtandao ambazo ni za kitapeli, za uongo labda. Lakini vile mlivyokuja kunipigia simu mara ya pili, nikajisikia furaha sana, nikaona ni kweli hili jambo linawezekana.
Popote pale unaweza ukaletewa na wewe gari yako. Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, The African Princess Nandy ametangaza kuwa amepotelewa na pete zake, kwa maana ya pete ya ndoa na ile ya uchumba pia, ila kwa mazingira ya kutatanisha. Na ameandika, wapenzi, nimepotelewa na pete zangu za ndoa katika mazingira ya kutatanisha. Please, atakayeziona au kama kuna sonara amepelekewa, naomba sana anicheki kwa DM, nitatoa zawadi ya milioni 10. Pete zangu zina memory kubwa sana maishani mwangu. Sasa hapa kuna comment nyingi za watu ambao wamereact kwa namna tofauti tofauti, wameumizwa wengine, lakini pia kuna waliochukulia kawaida. Ni namna tu kila mtu ambavyo anaweza kulipokea jambo kwa namna yake mwenyewe. Hii ni comment ya MC Mboneke, huyu ni mchekeshaji, ameandika hayo mazingira ya kutatanisha yako wapi, tukazitafute huko huko. Ametumia utani kwa ajili ya kumoko, amemjoke Nandy. Lakini pia wengine wamesema kwamba pete za ndoa huwa hazivuliwi, sasa kwa nini Nandy yeye alizivua? Ila kuna comment hapa kidogo imenichukua na nikaona hii ni moja kati ya comment ambazo natakiwa pia ni share na wewe. Huyu anaitwa Kimchesti ameandika kuwa kwanza kabla haja comment ameguna kwanza, amesema hapo hivi dada yangu, mimi kuna brother wangu alipoteza kama wewe, kuna sehemu hiyo nilimpeleka, mbona alizipata? Sasa sijajua alimpeleka wapi, kwa sababu ni vizuri pia Nandy akamcheki mshikaji, huenda kweli akawa msaada wa kuzipata pete au vipi. Lakini pia wewe unaweza ukatupa maoni yako hapo chini ya comment ili utuambie unahisi mshikaji alimpeleka wapi kaka yake kwa ajili ya kuzipata pete. Lakini pia hili linakuwa ni tukio la pili. Mwaka juzi pia Rayvanny alipoteza pete, lakini haikuwa ni pete ya ndoa na alipata, lakini alitangaza dau la shilingi milioni 5, ila Nandy ameongeza kidogo na ametangaza dau la shilingi milioni 10 kwa ambaye atazipata pete hizo. Hii ni PMTV2. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili nawe pia uwe ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye hii familia kubwa. Mimi naitwa Mkaka Nozi, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana.